Bismillahir Rahmanir Rahim. Dawa ya 18. Ewe mgonjwa unayeacha kushukuru na kuchukuliwa na malalamiko. Malalamiko hutokana na uwepo wa haki, lakini hakuna haki yako yoyote iliyopotea kiasi cha kukufanya ulalamike. Hakika kuna shukurani nyingi ambazo ulipaswa kuzitekeleza, hujazitekeleza. Pasipo kumpatia Allah haki zake, unalalamika kwa njia ambayo si sahihi. Hutakiwi kuangalia waliokuzidi siha na kulalamika, bali unatakiwa kuwatazama wagonjwa ambao kwa mtazamo wao kiafya umewazidi na utoe shukrani. Iwapo mkono wako umevunjika, itazame mikono yao iliyokatwa. Ikiwa una jicho moja, mtazame kipofu ambaye hana macho yote mawili na umshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hakika hakuna mwenye haki ya kuwatazama waliomzidi kwa neema na kuanza kulalamika. Ama kuhusu masaibu, ni haki ya kila mtu kuwatazama wale waliowazidi ili wapate kushukuru. Siri hii imefafanuliwa katika maeneo mbalimbali katika Rasail Nur, kwa mfano ambao mukhtasari wake ni huu ufuatao.
Kabla tuweze kuendelea mbele katika nukta hiyo ya 8, labda nikukatishe msimulizi wetu, kuna mifano ambayo ameweza kuyatoa au ameweza kuyaandika mwandishi Sheikh Said Nursi, akiweza kufungamanisha kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutolalamika kutokana na ugonjwa au matatizo yoyote ya maradhi ambayo mtu ameyapata, akitolea mfano kuwa kwa mfano kama ukiwa una jicho moja, mtazame kipofu ambaye hana macho yoyote. Kwa mifano kama hii, Sheikh Yusuf, mwandishi kipi ambacho amemaanisha hasa?
Asante ndugu mtangazaji, ni kuwa Sheikh Said Nursi hapa anatilia mkazo juu ya shukurani badala ya kulalamika, na anaongea na mgonjwa anayeacha kufanya hivyo, anayeacha kushukuru, na badala yake anachukuliwa na malalamiko. Anampa nasaha ya kwamba malalamiko yangekuwa kama kutokana na haki aliyokuwa nayo ikamtoweka, kwa hivyo angekuwa anastahiki yeye kulalamika. Lakini ukimwangalia mwanadamu huyo anayelalamika hana haki yoyote ambaye imemtoweka. Wakati huo huo yeye ana haki nyingi sana zilizokuwapo juu yake, lakini hajazitimizia wajibu wake hizo haki, kama kuzishukuru. Ndipo akaja katika swali lako ndugu mtangazaji kwamba ikiwa mtu mkono wake mmoja umekatika, basi atazame yule ambaye mikono miwili hana. Ikiwa mtu jicho lake moja halipo, amtazame ambaye ni kipofu. Hii inaonyesha kwamba mtu yeyote aliyo katika mtihani aliopewa na Mwenyezi Mungu, juu yake kuna mwingine au chini yake kuna mwingine amepewa zaidi na zaidi, na yeye sio peke yake, na kuna wengine wana mitihani mizito zaidi kuliko yeye. Kwa hivyo ukijitazama kwa kuangalia wa chini yako, utakuja umshukuru Mwenyezi Mungu na wewe utajiona nafuu kabisa. Hii ndio maana yake hasa. Lakini kwa nyongeza tu, kwa faida ya msikilizaji wetu, anaweza kila mmoja kubaini hili wazi wazi, kama amekwenda hospitali kama ya taifa pale Muhimbili au hospitali yoyote, akiwa anaumwa kichwa, malaria au ugonjwa wowote. Lakini baada ya kuwatazama watu dhahiri shahiri, wale ambao wako mahututi, wanapumulia mashine, wamevunjika miguu, wamebabuka au wameungua, ngozi zao zote zimebadilika, yeye ule ugonjwa wake wakati ule huwa anausahau pale. Mbona hujausahau ukiwa nyumbani? Kwa hivyo kumbe mtu huwa anaghafilika kwa sababu anajiona ile shida au dhiki ni ya kwake tu na ni kubwa kuliko nyingine. Kwa mfano huu, Sheikh Said Nursi anasema mtu anatakiwa ashukuru badala ya kulalamika, na hasa amtazame wa chini yake. Asante ndugu mtangazaji.
Haya, shukrani sana kwa hilo. Natumai msikilizaji pia umeweza kufaidika kwa uzuri kabisa. Hutakiwi kulalamika kwa sababu unapokuwa na maradhi fulani, mtazame mwenzako ambaye kwa mfano wewe una jicho moja, mtazame mwenzako ambaye ni kipofu kabisa, haoni chochote. Ndo kwa mfano huo huo unapokuwa pengine maskini au pengine unapokuwa na kipato fulani kidogo, mtazame mwenzako ambaye hana kabisa. Kwa hiyo ni mifano ambayo ukiwa kama Muislamu, ukiwa kama mwanadamu unatakiwa kuweza kuyazingatia na kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa chochote kile ambacho kwamba ameweza kukupatia. Natumai pia msikilizaji, wewe umetosheka na maelezo hayo ambayo umeweza kuyapata kwa uzuri kabisa kutoka kwa mchambuzi wetu Sheikh Yusuf. Moja kwa moja tukirudi kwako msimulizi wetu, tuweze kuendelea kwa kile ambacho mwandishi ameweza kukiandika.
Asante ndugu mtangazaji, tukiendelea na simulizi hii, mwandishi anasema mtu mmoja anamchukua maskini kuelekea kwenye kilele cha mnara. Anapofika kwenye kila ngazi anampatia zawadi tunu tofauti. Wanapofika kileleni anampatia zawadi kubwa kabisa, japokuwa anataka kushukuriwa na kutambuliwa kwa kila zawadi aliyoitoa. Maskini huyo anasahau zawadi alizopewa kwenye kila ngazi na anaona kuwa hazina umuhimu wote. Akaacha kushukuru, akatazama juu na kuanza kulalamika akisema, lau kama mnara ungekuwa mrefu zaidi, ningeweza kwenda mbali zaidi. Kwa nini si mrefu kama mlima au mnara ule? Utovu wa shukrani ulioje kwa kuanza kulalama kwa namna hiyo. Kwa namna hiyo hiyo mwanadamu huja duniani kutoka katika hali ya kutokuwa chochote, sio kama jiwe, mti au mnyama, bali kama mwanadamu na kama Muislamu, na mara nyingi akiwa mwenye afya na kupata neema za hali ya juu. Licha ya hayo yote, kulalama na kutokuwa na subira kwa sababu hajapewa baadhi ya neema, au kwa sababu amezipoteza kupitia machaguo mabaya au matumizi mabaya, au kwa sababu hakuzifikia na kumkosa Mwenyezi Mungu kwa kusema nimefanya nini mpaka haya yanifike. Ni hali ya maradhi ya kiakili na kimaanawi ambayo ni hatari zaidi kuliko maradhi ya kimwili. Malalamiko hayo huyafanya maradhi yake kuwa mabaya zaidi, mfano wa mtu anayepigana hali ya kuwa mkono wake umevunjika. Mtu mwenye utambuzi ni yule anayekumbuka maana ya aya hii ya Kiarabu, alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Husalimu amri na kuwa mwenye subira ili maradhi hayo yakasalimishe jukumu lake na kisha yaondoke. Mwisho wa kunukuu.
Haya, asante sana msimulizi wetu Sheikh Suleiman kwa kuweza kutusomea kile ambacho mwandishi ameweza kukiandika katika nukta hii ya 18 au dawa ya 18. Lakini kuna kauli Au maandishi ambayo mwandishi Sheikh Said Nursi ameweza kuyaandika hapa, akiweza kuendelea kutolea mfano katika nukta hii ya 8, nikinukuu kuwa mtu mmoja anamchukua maskini kuelekea kwenye kilele cha mnara. Wanapofika kwenye kila ngazi anampatia zawadi tunu tofauti. Sheikh Hashim, kauli hii ina maana gani labda, au unaichambua kivipi ili msikilizaji naye apate kufahamu kipi ambacho mwandishi ameweza kukusudia?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa mtindo wa uandishi wa Bediüzzaman Said Nursi katika vitabu vya Risale-i Nur, mara nyingine anapenda kutumia lugha ya anaeleza kwa mfano ili kuweza kuelezea kile kitu ambacho amedhamiria kukielezea au kukipa maelezo zaidi kitu ambacho anataka kukielezea. Na kwa mtindo huo ametuelezea kitu kama kisa hapa, lakini ni lugha ya mfano ambayo kinahusiana na kile ambacho alikuwa anakielezea katika dawa hii. Nikimnukuu katika hiko kisa, anasema mtu mmoja anamchukua maskini kuelekea kwenye kilele cha mnara, kana kwamba anamtoa chini anaanza kumpandisha kileleni, lakini wanapitia katika ngazi moja badala nyingine. Anaendelea, wanapofika kwenye kila ngazi anampatia zawadi, na maana kutoka ngazi moja mpaka nyingine anampatia zawadi pamoja na tunu tofauti, na wanapofika kileleni anampatia zawadi kubwa kabisa kufika katika iko kilele. Lakini yeye huyo mtu anamchukua maskini akiwa anatarajia kwamba atapata shukrani pamoja na kutambuliwa kwa zawadi ambayo anaitoa na kwa kule kumpandisha ngazi huyo maskini. Lakini badala yake maskini huyo anazisahau zawadi alizopewa katika kila ngazi na anaona hazina umuhimu wowote na akaacha kumshukuru kabisa. Badala yake akatazama juu na kuanza kulalamika. Yani ameshafika katika kile kilele, anatazama juu, anaanza kulalamika, lau kama mnara ungekuwa mrefu zaidi ningeweza kwenda mbali zaidi. Kwa nini si mrefu kama mlima au mnara ule? Manake nini? Manake kwamba pale katika kile kilele ambacho anakuwa amefikia au kikomo cha ya ile ngazi ambayo anakuwa amepandishwa na huyo mtu, pamoja na zawadi zote pamoja na tunu zote ambazo anakuwa anapatiwa katika kila ngazi, na badala ya kushukuru na kumtambua yule ambaye amempandisha katika ngazi zote hizo na kumpa tunu na zawadi zote katika kila ngazi, yeye analalama kwa kutoridhika na anatamani ule mnara ungekuwa mrefu. Na katika sehemu hii ni kama ambavyo Sheikh Yusuf ametoka kuelezea kwamba wakati mwingine tunakuwa tunajilinganisha na watu ambao wametuzidi siha, na kwa kufanya hivyo ina maana sisi tunakuwa tunahisi tumeonewa na tunatamani kwamba tungekuwa na afya kama ya mtu fulani, au tungekuwa na kitu kama cha mtu fulani, au tungekuwa na utajiri kama mtu fulani. Kwa kujilinganisha huko, badala ya kushukuru kwa mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu amekutendea na neema zote ambazo amekupatia, unaghafilika na kuanza kumlaumu. Na naendelea kumnukuu Sheikh Said Nursi, anasema kwa namna hiyo hiyo mwanadamu huja duniani kutoka katika hali ya kutokuwa na chochote, kutoka katika matumbo ya mama zetu tunakuwa hatuna tunalolijua, na tunaitwa katika dunia hii katika njia ambayo ni ya ajabu kabisa, lakini sio kama jiwe, mti au mnyama, bali kama mwanadamu na kama Muislamu.